Maji ya kijijini yalikuwa hayafiki hapa. Kwa tukaleta mfumo wa maji hapa. Lakini bado pia na technician mmoja na miradi zaidi ya 30 ambayo inaendelea sasa hivi kwenye wilaya yangu, kwa maana ya madarasa yale, maboma na mabweni na nani na maktaba na technician mmoja ambaye wakati mwingine kuandaa BOQ unaweza ukamwambia aandae BOQ, yuko field anasimamia miradi mingine. Kwa kuta kuandaa BOQ inaweza kuchukua hata wiki mbili. Kidogo kwenye changamoto ya wataalamu na changamoto kubwa hasa kwenye technician. Ndio hapo miradi yetu inachelewa kidogo kuendelea, sababu sasa hivi kuta kuna mradi kwenye shule fulani yuko mbali kidogo, alikuwa ameenda kusimamia kule. Kidogo kwenye changamoto kubwa ya wataalamu.
Hapa pesa mlipokea lini?
Tulipokea tarehe 29 Januari.
29. Technician yenyewe kwa
Hayupo hata hapa, anasimamia mradi mwingine fulani.
ile walikuwa wanazungumza pale ni nani? Ndio mradi wa liki.
Yule ni afisa mifugo.
Ile kwani
Nani? Mheshimiwa Diwani.
Namna
Nakumbuka siku nilikuja hapa. Maana naomba mimi sisahau.
ni kweli,
Hiyo ndio shida yangu kubwa. Namshukuru Mungu nilivaje?
ni kweli, usahau.
Sisahau. Nilikuja hapa na hapa na spika aliomba hapa tupate bweni. Na diwani siku ile alisema tupate nini?
Bweni.
Bweni. Tukaenda kule. Kwa hiyo hizi fedha zimekuja kwa heshima ya Mheshimiwa Spika. Naomba niwaambie. Sawa? Na leo hata nakuja huku nimemwambia spika sasa naenda kufuatilia nini? Zile fedha zilizoomba serikali tumeleta. Fedha zimefika mwezi gani?
Januari.
Januari. Mkurugenzi, licha ya maneno yao yote hapa naomba nikwambie ni uzembe. Hakuna excuse ya aina yoyote. Na huu mradi ukitaka kujua, hata hii kazi kubwa kwa kiwango kikubwa nadhani imeanza kufanyika leo. Hii kazi kwa kiwango kikubwa na inafanyika leo kwa sababu Jafo ameshakuja anasema huyu hajasema shule, lakini inawezekana akatembelea. Na kama kweli tunaenda misikitini Ijumaa na siku zote na tunaenda makanisani kila Jumapili, nani aseme mimi kama naongopa? Hii kazi imeanza kufanyika leo. Anayesema naongopa nyoshe kidole hapa. Kama kweli ni muumini anaenda kanisani Jumapili na Ijumaa na swala zingine. Hata ukiangalia vifusi na kila kitu pale katika machinjio, sikutaka kuzungumza. Ile machinjio ukija kuangalia nayo imetelekezwa. Ile machinjio ya kuku. Yaani pale ukiangalia, sikutaka kuzungumza zaidi. Ile pale kazi imelala. Hapa kazi wameambiwa wanakijiji, Jafo leo anakuja, mheshimiwa diwani watoto wako, tuchukue mchanga, watu wabebe chepe. Hizi chepe ndio sasa hivi watu wanachanganya changanya. Ukiangalia vifusi vyote hivi vimekaa hivi. Hakuna kitu. Washahidi wa hapa, walimu, nani, wanafunzi hawa. Hakuna kitu hapa. Fedha hizi toka Januari mpaka mwezi wa 6, wenzenu wengine mabweni hayo yamekamilika, wanachukua watoto wa kidato cha nini? Cha 5. Hii fedha Januari wenzenu wanachukua watoto wa kidato cha 5. White hapa kazi mimi sijalizika kabisa. Hapa ninamwangusha spika. Wakati ametafuta hizi fedha, lengo kwamba hii miradi isaidie watoto. Hii kazi sijalizika kabisa. Naomba niwaambie hizo zote ni bra bra. Sijaona sababu kubwa ya msingi. Nendeni kule Bahi. Kaulizeni timu waliokuwa nao Bahi. Wanajenga hospitali ya wilaya Bahi, wanajenga vituo vya afya, wanajenga madarasa, lakini capacity ya human resources sasa na nyinyi mliokuwa nayo. Lakini leo hospitali ya wilaya wanamaliza hayo madarasa na mabweni wanamaliza, ninyi hapa mko chini. Kodi si watu wako hapa wanakuangusha. Nizungumze ukweli hapa, mimi sijalizika asilimia ngapi? 100. Sijalizika.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nikubaliane na hayo unayoyasema, lakini pili niseme kwamba ilifika kipindi ile katikati ya mwezi wa 5 nililivuta kuwa la chini ya ofisi yangu kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna mvutano mkubwa. Bodi ya ujenzi iko wapi? Nini, kamati ya ujenzi ipo eh? Mpaka nilipowaita ofisini kwangu ilikuwa ni lini? Mwezi wa 5, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano mkubwa. Kwanza hiyo kama alivyoeleza mkurugenzi pale technician wetu tuliye naye, ukiomba BOQ yani itachukua muda sana, nani kamati ya ujenzi ni mashuhuda. Lakini baadaye tukaja kuona sasa, hebu twendeni na tuende kwa style ya Force Account, kwa sababu kuna mvutano, wengine wanataka tutoe contract, wengine wanataka tutangaze na kadhalika, lakini tukasema no, twendeni kwa Force Account ambao mwenyekiti wa halmashauri alilisimamia hilo toka mwanzo, ingawa kulikuwa kuna mvutano sana. Mwenyekiti ni Shuhuda. Kwa hiyo toka hapo sasa tukaanza kwenda, lakini tumejipa target ya ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu, najua ni tarehe 18, tarehe 30 ya mwezi huu tuwe tumekamilisha ujenzi wote, kwa sababu fedha, mheshimiwa, tukushukuru wewe na wizara yako pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha shule hii ya Sejeli. Kuna fedha zimekuja shule ya Kongwa Sekondari kwa maana ya Bwalo na mabweni kama haya, na Ibwaga Sekondari kwa maana ya Bwalo vile vile. Na yote hayo tumejipa target ya kumaliza mpaka tarehe 30. Na niliwaeleza Mheshimiwa Waziri kwamba endapo hatujamaliza lazima tutafute nani alitukwamisha ikifika tarehe hiyo. Naomba niongezee tu kwamba mimi binafsi nitakuletea taarifa ya wale waliotuangusha katika utekelezaji wa kazi hii.
Asi mkoa uko wapi? Timu ya mkoa. Mkoa umekuja watu wangapi?
Wawili.
Wewe bwana na kitambi kikubwa, jieleze kwanza, wengine watu hawakufahamu vizuri.
Mimi naitwa Richard Rupenya, ni kaimu mganga mkuu, nimemwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Sawa, sasa mimi nawaagiza.
Ndio.
Haiwezekani hapa pale mkoani kuna mainjinia as advisors wa mkoa huu wa Dodoma, afu mambo yaendi vizuri. Alafu nikasema sijui Kongwa huku wanashindwa kwa sababu technician, kwa sababu tena hapa mkoani a walking distance tu hapa mainjinia wanashindwa kwa pale mkoani. Hamna mainjinia pale? Mnao.
Tunao.
Haileti justification, haina tuwezi kusema kwamba hapa ati kwamba kwa sababu kazi haipo. Ndio maana kwa sababu hapo kuna technician. Hakuna watu wa TARURA. Yaani mnashindwa hata kujiongeza. Mkoa uje kusimamia hii kazi. Hatuwezi kuwa na mainjinia wako pale mkoani kazi yao kuangalia Nyerere Square inakuwaje. Waje wasimamie. Mimi ninachotaka hii kazi iende. Naomba niwaambie kuanzia mkoani mpaka huku chini sijalizika kwa hizi kazi zinazoendelea huku. Na hasa timu ya washauri wa mkoa katika upande wa injinia sijalizika. Haiwezekani fedha tumeleta Januari, wengine wenzenu saizi wanaweka vitanda mabweni wapokee watoto mwezi wa 7, ninyi bado mko katika foundation. Na isitoshe hii kazi ndio imeanza kufanyika leo kwa sababu leo nimekuja na ziara. Lile tipa lile trector imekodiwa leo ile. Toka asubuhi inafanya kazi ile kwa sababu Jafo anafanyaje? Anakuja. Na nisingekuja hapa ningekuja kimya kimya, nisingekuta chochote kinachoendelea hapa. Kwa hiyo kamwambia injinia mkoa aje hapa. Asimamie hii kazi. Asaidiane na technician hapa walikuwepo hapo Kongwa, kazi ifanyike. Hatuna maafisa wakae huko juu makao makuu. Siku anapomsikia Jafo anapokuja na wao wanakuja. Hatuna maafisa kama hao. Tumeelewana jamani? Hili jambo na wakabidhi mkoa mje kulisimamia. Hili bweni ninapotaka mimi mwishoni mwa mwezi huu nije hapa tuje tukute tofauti. Na DC tarehe 30 inshallah Mungu akija mimi nakuja kukagua hili jambo.
Sawa, karibu sana.
Sitaki nione hali hii hali ya kichefuchefu.
Yeah.
Spika anafanya kazi kubwa sana, hapumziki pale. Anatarajia kwamba nini? Huku site kazi inaenda. Kama kazi hivi nani? Tunamwangusha. Wakati anahudumia nchi nzima, tunataka tumsaidie. Na amehangaika hizi fedha, amesema Jafo pelekeni kwangu kule nani. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya mabweni. Ametoa hapa Kongwa, Ibwaga, na hata licha hivyo tumetoa ukarabati wa shule zingine za msingi. Fedha imekuja huku. Mmepata fedha ya hospitali ya wilaya milioni 400. Mmepata fedha kituo cha afya Ugogoni. Sasa spika afanyeje? Kituo cha afya Mlali. Kwa hiyo naomba niwaambie hapa mimi sijafaje mradi huu sijalizika katika miradi yote niliyotembelea mabweni Tanzania nzima. Huu sijalizika nao. Kwa mmenielewa jamani?
Ndio.
Mkoa usimamie, DC wewe jukumu lako kubwa, mkurugenzi timu weke hapa kazi ifanyike. Hapa kazi hapo nani? Kitu kikubwa ilikuwa nini? Ni uzembe. Alafu watu kujali maslahi binafsi. Kwa nini mlikuwa mnazozana mkandarasi nini? Tumeagiza mtengeneze kwa mkandarasi hapa. Hatukusema kwa Force Account tokea mwanzo. Sasa watu wengine wapeleka maslahi yao katika miradi inaenda kuwasaidia wananchi. Hii tunakwama. Kwa nini nchi nzima tumejenga Force Account? Nyinyi mna special kiasi gani mtafute mkandarasi hapa? Alafu inawezekana kila mtu anakuja na jina la mkandarasi wake. Mnataka muangushe diwani mwisho ya nani? Watu waone kama diwani watosha, wakati diwani amehangaika kweli kweli. Diwani siku alisema naye vile kwamba nani hapa kuna shida. Tena alikuja na kidoti chake pale siku ile. Kwa hiyo kazi naomba niambie hapa mjifaje? Sijalizika. Kwa hiyo mjipange by tarehe 30 tuje kuona kitu kingine tofauti. Tujenge vizuri lakini na ubora uwepo. Ndio maana nataka engineer nini? Afike. Hata material kuwepo hapa hayafanani na hizo fedha tulio invest. Bilioni milioni ngapi? 100 na ngapi? Milioni 125.
75 ya hapa na 50 ya hapa.
50 ya maabara iko wapi? Imeshajengwa.
Maabara tunamalizia.
Ni ya kumalizia.
Mnamalizia? Hata ile pale bado haijaonekana mshafanya kazi yote pale.
Bado.
Ndio anapiga ile.
Yaani ujanja ujanja tu. Naomba niwaambie hairidhishi. Kwa sababu hata kama maabara nani hiyo kupiga lipu mngekuwa mshamaliza. Hapa hakuna usiriasi wa hii kazi kumalizika. Naomba niwaambie hapa hakuna kabisa umakini kama hii kazi kweli imeletwa fedha toka Januari. Ile maabara juzi nimetoka na nyamba kule Mtwara.
Wenzenu wapata fedha mwezi wa tatu. Nimekuta madarasa na maabara wamemaliza mwezi wa tatu. Nyie fedha Januari hata maabara yenyewe tena ilikuwa shani kupiga lipu mpaka sasa hivi bado. Hii aibu ndugu zangu. Watendaji hapa manake nyinyi mnaonesha nyinyi mnawakwamisha viongozi wa kisiasa. Sawa mkurugenzi, na timu yako mjipange tena upya. Na ofisi ya mkoa, sekretari ya mkoa ishuke, ishughulikie miradi.
Sawa sawa.
Haya jamani, twendeni.
Tarehe 19 Januari.
Tarehe 19 Januari umepokea milioni 290 kwa ajili ya kazi gani na kazi gani na kazi gani?
Ilikuwa milioni 100 kwa ajili ya jengo la bwalo, alafu milioni 75 mara mbili 150 kwa mabweni mawili, alafu milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili.
Okay. Sawa, mkurugenzi.
Naam mkuu.
Kwa nini kazi iko hivi mpaka hivi leo hii?
Mkuu, sababu ndio zile zile za kule tulizungumza, kwa sababu zote zimekuja pamoja hizi fedha. Ya ni zile zile tu za utaalamu, lakini pia na vile mvutano ambao ulikuwepo baina ya idara.
Kwa hiyo kila sehemu ni mivutano nyie Kongo. Kila sehemu spika kahangaika fedha, nyie mnavutana. Eh? Kila sehemu ni mivutano.
Mheshimiwa, mimi kwa niaba ya baraza langu niombe radhi kwa mapungufu yaliyojitokeza, lakini ukweli tulikuwa tunavutana mahali padogo sana. Tulikuwa tunavutana tutumie force account tuweke contract. Sisi baraza hili jambo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha tukafanya maamuzi kwenye kamati ya fedha kwamba tunajenga kwa force account. Kwa hiyo tukawa tumepoteza muda.
Nani kwa hataki kutumia force account huyo?
Kulikuwa na mkanganyiko wa mawasiliano kati ya idara ya elimu na barua tulizonazo za force account zilizoko kwa mkurugenzi.
Idara ya elimu alikuwa anasemaje? Haya mkanganyiko idara ya elimu alikuwa anasemaje wao?
Kulikuwa na force account. Wao wenyewe walikuwa wanasema force account ya idara ya elimu wanaweza wakaajiri mkandarasi ambaye atajenga.
Nani huyo ni nani? Ni afisa elimu ni nani? Nataka kujua. Kwa sababu tumetoa maelekezo nchi nzima. Na hata kituo cha afya aliyofungua Mheshimiwa Rais kule Mbonde. Sawa? Kule Madaba tumejenga kwa force account na maelekezo yote siku zote kwa force account. Nani huyo ambaye tokea Januari mpaka leo hii fedha haijatumika? Leo hii mnajua mimi napata kichefuchefu hapa. Naomba niwaambie seriously. Nimeanza kule Mbande kichefuchefu, hapa Kongwa mjini. Ndio maana nimesema hapa ni kwa ile nataka nije nani? Mpaka mwenyekiti unalazimisha kutumia force account. Ni nani huyo nani? Mkurugenzi, ofisi yako ina shida gani?
Na mkuu, kama alivyozungumza mwenyekiti, kulikuwa na hiyo sintofahamu. Sisi kama halmashauri, kwa maana baraza na mimi mkurugenzi, tulielekeza tutumie force account, lakini idara ikasema hapana, tutumie hapana, haikunishinda na tukaamua tufanye tutumie nguvu, tutumie force account, lakini walimu wakienda kule idarani barua zao zinakataliwa kupitishwa, kwa na wenyewe wakawa na
Wewe mkurugenzi, idara inakushinda wewe idara yako mwenyewe. Mkuu wa idara nani hapa? Wa sekondari?
Yupo hapa karibu.
Upo?
toka hiyo.
Mkuu wako wa idara ni upi?
Mr. Nelson Mwanza yupo kwenye misitu.
Yuko wapi leo? Yuko kwa Umeseta?
Ndio.
Mwambieni arudi kuanzia kesho arudi. Siwezi kuwa waziri nahangaika mimi nchi nzima afu nakuwa na watu ambao useless. Tunatoa maagizo siku zote. Mpigie simu mkurugenzi, kesho anarudi. Kazi hizi zote zimelala. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, lengo ni kwamba spika ameomba fedha, kazi imalizike. Mpaka leo watu wanafanya mchezo. Tumeenda pale Mbande hovyo. Hapa nadhani hata tukienda Ibwaga ndio hivyo hivyo. Fedha ya Januari tuko hapa tunazungumza hivi. Alafu mnavutana. Eti mtu mmoja ndio mkubwa kuliko nini? Naomba mwambie kesho anarudi, kama yuko huko kama PDM atakuja kufanya retirement. Hapa kote ni hamna neno tu, ubabaishaji ni upuzi mtupu hapa. Hakuna lolote la maana lililofanyika hapa. Watendaji kama hao ndio wanatuchelewesha. Kwa spika watu wanafanya mchezo kwa spika. Wakati anahangaika fedha inakuja watu wanafanya mchezo, nani wanafanya mchezo? Mwenyekiti wa chama.
Naam,
Hawa watu wanakukwamisha utekelezaji wa ilani hapa.
ni kweli.
Haiwezekani mtu mmoja Mungu mtu mpaka leo hii angalia vikazi hivi kana kazi inayofanyika.
Ni kweli.
Ana interest gani katika hili?
Angekuwa mpiga hatua kubwa.
Kwa nini wenzenu wote nchi nzima wameshamaliza nyinyi hapa hivi hivi?